32. Hapo tunaona ana confuse watu wa Mungu kwa dakika na wanafanya Mungu akasirike sana, kwa sababu yenye Mungu alikuwa anajionyesha kwa ishara na miujiza ndio wasipotezwe. Bwana asifiwe. Lakini wao wakaweza kupotezwa kwa dakika chache sana, kwa sababu shetani alifanya wasahau umbali Mungu amewatoa. Bwana asifiwe. Shetani alifanya wasahau ahadi za Mungu kwao. Bwana asifiwe. Ahadi za Mungu kwa watu wa Mungu wameambiwa na kupeleka kwa nchi imejaa nini? Asali na maziwa. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pale katikati wakasahau, shetani akawa confuse. Bwana asifiwe. Na wakati shetani aliwa confuse ilifanya Mungu akasirike. Lakini wacha tusome tuone Mungu anataka tujifundishe nini katika hilo andiko siku ya leo. Mungu anapokunenea na ananinenea, wacha siku ya leo iwe ni siku yetu, tunanenewa tuweze kuchukua hatua. Bwana asifiwe sana, ya kufanya tukae na huyu Mungu. Unajua Mungu wakati mwingine anapokunenea akunenei ukae mbali na yeye, anakunenea usonge kutoka pale mbali umkaribie hapa. Bwana asifiwe. Biblia inasema Kutoka 32, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, aya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyomupata. Bwana asifiwe sana. Hapo ni wakati Musa ako pale kwa mlima, analia mbele za Mungu, anaongea na Mungu, Mungu anampea maagizo, anamwambia Musa, mtumishi wangu, ninataka ufanyie watu wangu hii na hii. Musa mtumishi wangu, ukifika kwa watu wako watu wangu waambie hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa wakaona Musa amekawia, lakini Musa hajakawia kwa starehe, amekawia ili akuje na ushindi ambaye sasa utawafikisha katika nchi ya ahadi ambayo imejaa asali na maziwa. Bwana asifiwe. Lakini wakaanza kunenewa na malaika yule ambaye nilikwambia amevalia nguo ya white, lakini ni shetani, sio malaika wa Mungu. Akaanza kuwanenea akawaambia, mnajua Musa amekawia. Sasa mnajua mnaweza tengeneza miungu na iwaendeleshe yeye safari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wanashindwa kujiuliza, hii Mungu yenye wanatengeneza iendeleshe safari, mbona hawakuitengeneza iwatoe Misri? Hapo ndio wamesahau. Haleluya. Wakiwa katika nchi ya mateso, mbona hawakutengeneza hiyo miungu iwakomboe kwa mikono ya Farao? Haleluya. Unajua tunanenewa mimi na wewe siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati tunajichanganya, shetani anatuchanganya, tunaanza kuangalia miungu mwingine, tukiacha Mungu ambaye kwa mkono wake hodari ametupanguza machozi, kwa mkono wake hodari amefanya maadui wetu waibike. Bwana asifiwe sana. Lakini mstari wa pili tunaona wanamwendea Haruni, wanaambia Haruni, sasa lazima tufanyishie nini? Miungu ambayo itatufikisha Kanaani, kwa nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Ili hadi miungu hata haijui Kanaani ni wapi, haioni. Sikia sasa vile mstari wa pili inasema. Mstari wa pili inasema, Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao wakamletea Haruni. Sasa hapa wameanza kutoka katika njia za Mungu, wameanza kupotoka. Yule malaika amefaulu kuwashawishi, wameanza kumwacha Mungu wao. Bwana asifiwe. Wanataka watengeneze miungu, wakafua pete zao za dhahabu, wakafua zile cheni za kupendeza za dhahabu zenye wamevaa, kila kitu ya dhahabu wakafanya nini? Wakatoa. Wanampelekea Haruni awafanye nini? Awatengenezee miungu. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Unajua shetani ni mwongo sana sana.
Sasa amedanganya wale watu mpaka sasa wametengenezewa sanamu ya ndama. Na wacha niwakumbushe, sanamu ya ndama siongelei ndama ambayo inatembea, siongelei ndama ambayo inakunywa maji ama ndama ambayo imezaliwa. Ndama yani ni sanamu, ni kitu imetengenezwa mfano wa nini? Wa ndama. Ni kusema imetengenezwa mfano wa ndama, sio ndama. Haina uhai, haina yani, haina hata macho ione. Sasa sikiza, kama ndama hii ambayo inaweza ona na itembee iwezi okoa mtu, iwezi ongoza mtu, itakuwaje hii ndama ambayo ni sanamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunapata uongo wa shetani ambao ni mbaya sana. Aliweza kudanganya watu wa Mungu kiwango sasa wamedanganyika kiwango ya kupotea vibaya. Sikia, tusijikute katika hiyo hali. Haleluya. Unajua, unapomjua Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi wetu, ambaye ndiye Bwana na Mwokozi kwa maisha ya kila mmoja chini ya jua, ambaye ametulipia gharama kubwa sana kwa mapigo yake pale msalabani Kalvari. Bwana asifiwe sana. Hatupaswi tena kuisikiliza miungu mingine, hatupaswi tena kujichanganya. Tumwache huyu Yesu. Sasa huyu Yesu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa tuanze kutengeneza kitu fulani, tuanze kusema hii ndio ilitulipia deni msalabani Kalvari, tuanze kuifanya mfano wa Yesu. Ni makosa. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Hiyo ni dhambi inafanya Mungu akasirike. Bwana asifiwe. Hiyo ni dhambi inafanya Mungu awe na hasira mbaya kuliko kila kitu. Lakini wao kwa bahati mbaya wakatengeneza ndama. Na ile ndama ni ushawishi wa shetani, sio ushawishi wa Mungu. Sio Roho Mtakatifu anawasaidia, hapana. Wamesaidiwa na malaika wa giza ili waweze kuacha Mungu, na wanapoacha Mungu ili waweze kuangamia. Bwana asifiwe. Sasa ukipata mtu anakutoa kwa Yesu, akutoi ndiye anakufurahisha ama upande kupata mazuri, anakutoa ndiye uweze kupata nafasi ya kuangamia. Kwa sababu ukiwa na Yesu huwezi angamia. Sasa na shida utaangamia lini? Anaanza kutafuta njia. Vile shetani anatafuta njia kwa kuwatoa watu waache kumtegemea Mungu, waanze kutengeneza sanamu, waanze kuiabudu sanamu, ndio wamkasirishe Mungu, wapate mapigo ama wapate mabaya. Hebu tusome mstari wa 5. Biblia inasema, naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa siku kuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu. Bwana asifiwe. Nafsi zao. Sasa naye Mungu akiwa mbinguni anatazama, wametengeneza madhabahu, wameweka ile ndama pale, wanaenda wakule na kukunywa, wafurahie ile sanamu ambayo iwezi sikia ikiongeleshwa, ambao wakiomba haitasikia, ambayo haina nguvu yoyote ile iwaye yote. Lakini ilikuwa ni mipango ya shetani watu wa Mungu waweze kuangamia. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie nini siku ya leo? Wacha tumkatalie huyu Yesu wa Nazareti Mwokozi wetu, ambaye kwa mapigo yake sisi tumepona. Isaya 53. Bwana asifiwe sana. Amechukua aibu yetu, ameyachukua masikitiko yetu. Bwana asifiwe sana. Hata kama tutajikuta katika hali ngumu, wacha tukae tu tukatalie huyu Yesu. Bwana asifiwe. Tusigeuke tuende kwa miungu ya pati na si. Bwana asifiwe. Tusigeuke tuende kwa miungu ya pata potea. Bwana asifiwe. Wacha tumkatalie huyu Yesu Kristo, kwa sababu huyu Yesu Kristo peke yake, hata kama atakawia, atakapofika tutasahau maumivu, maana atatupanguza machozi. Bwana asifiwe sana. Atakapofika ataondoa kilio. Bwana asifiwe sana. Atakapofika majeraha yetu itapona, kiwango itaonekana tena. Bwana asifiwe. Lakini Musa yeye akiwa pale mlimani, hawa wameshatengeneza ndama, na Mungu wa ukweli, Mungu ambaye aliwakomboa, anawapangia mazuri. Lakini shetani yeye anawapangia waweze kumwasi Mungu, wakimwasi Mungu ili waweze kupatwa na mabaya. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nataka nikuambie kitu kwamba usichoke katika hii safari. Usisahau Mungu ambaye ni Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye Bwana asifiwe sana. Hata kama uko katika shida gani, lazima atakutoa unapomulilia. Bwana asifiwe sana. Hakika lazima atakukomboa kwa mkono wake wa nguvu, hata kama ni shida inaitwa jina gani. Ndio sababu tukaanza tukisoma kwenye kitabu cha Yohana 11, tukasoma kuhusu Lazaro ambaye alikuwa amekufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukapata kwamba maisha ya Lazaro ilikuwa imeshasahaulika. Alikuwa amesha sasa hesabiwa hawezekani tena. Lakini tunamuona Yesu akimfufua Lazaro. Kwa nini Yesu anamfufua Lazaro? Anatufundisha kwamba tunapomuita huyu Mungu wetu, tunapomwamini huyu Mungu, yeye hachaguangi shida, yeye anakomboa watu kutokana na shida hii na hii. Yeye anakomboa watu kutokana na shida zote. Bwana asifiwe sana. Unyonge wote yeye analeta nguvu, haijalishi ni unyonge aina gani. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anafanya ule mtu ambaye anahesabiwa madakika kule ICU, madaktari wanaangalia hivi kompyuta yao, wanaona huyu kufika saa 8 atakuwa amekata roho. Bwana asifiwe. Kwa usomi wao wa kisayansi wanajua sasa hatuwezi ambia watu wao, tutaambia watu wao waende waite yule mkubwa kualiko. Bwana asifiwe. So yule ambaye alikuwa akimwangalia akionekana ni mtu mdogo anaulizwa, kuna watu wenu unaweza waita wakuje? Kwa nini? Wameona kompyuta yao huyu mtu afiki saa 7. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye Mungu ni nani? Anabadilisha. Bwana asifiwe. Wanaona kompyuta yao inawaonyesha huyu mtu damu imeanza kutembea kila pahali penye ilikuwa ifiki. Wanaanza kushangaa tena. Bwana asifiwe sana. Kwa sekunde kidogo wanaona, ah, huyu mtu nguvu imekuja tena, anaweza kula. Ni Mungu anafanya hayo. Mungu wa miujiza na maajabu, Mungu wa Musa. Bwana asifiwe. Tusimwache huyu Mungu, tuanze kwenda kwa miungu ambaye haisikii ikinenewa. Haleluya. Huyu Mungu aliye hai anataka tumtegemee peke yake, hata kama tuko katika shida aina gani, atatutoa kama vile alimtoa Lazaro kaburini, ndio aweze kutuonyesha hakuna shida ambayo inamshinda. Bwana asifiwe. Ndio sababu alimfufua Lazaro, ili watu wake waweze kuchukua hatua ya imani nyingine. Bwana asifiwe. Wasiseme Mungu anafufushanga watu pahali pekee. Hapana. Wasiseme Mungu ni maji tu anatawanya na anashinda Wafilisti hivyo. Hapana. Wanataka wajue kwamba hata uhai analetanga kwa mifupa mikavu. Bwana asifiwe sana. Wacha tuendelee. Biblia inasema mstari wa 7. Bwana, tumesoma wa 7, wacha tusome 8. 8 inasema, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndama miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe. By the way, ni uchungu sana, hata kama ni wewe leo hii ujisacrifice uende mahali mtu analia, umuoshe yule mtu mapema, umupee manguo avae. Bwana asifiwe. Umutoe ule mtu katika shida zake na kulia kwingi, umupeleke mahali pazuri, umweke akae maisha mazuri. Bwana asifiwe sana. Alafu kidogo ni wewe umemsaidia, alafu aanze kukuambia, anaongea tu mbele yako, ukisikia anakuambia ule mtu mwenye fulani wa fulani, mwenye hata humjui, mwenye hajawahi muona. Bwana asifiwe. Mwenye ni mgeni, anasema huyu mtu amenisaidia sana. Huyu mtu ndiye amefanya nifike mahali hapa penye nimefika. Ilihali wewe ndio umemtoa, hautasikia vibaya? Ilihali wewe ndio umegharamika. Si lazima hata kama ni wewe hautafurahi. Bwana asifiwe sana. Ati unaletea mtoto kiatu mzuri, anaanza kukuambia rafiki yake mwenye wanasoma na yeye ndiye alimletea. Bwana asifiwe. Unashindwa hata utafanya nini. Lakini hivyo ndivyo tumekuwa tukifanya Mungu. Tunajikuta yale matendo ambayo tunayafanya sio yale Mungu anataka tuyafanye. Kwa maana Mungu alikuwa ameamuru na kuagiza watu wake akiwaambia, "Msiinamie miungu mingine, msiabudu miungu ingine." Bwana asifiwe. Na akawaagiza na akawatoa kwa shida. Lakini hapa wamegeuka, wameanza kufanya kinyume na vile waliagizwa. Na hiyo ndio maisha saa zingine kama Wakristo tunajikuta. Tunajikuta kana kwamba hatujampendeza Mungu. Tunajikuta kana kwamba tuko mbali na Mungu kwa sababu pengine ni yale ambayo tumeyatenda, tumevunja agano. Bwana asifiwe. Yeremia leo tumesomewa mlango wa ngapi? Tumesoma Yeremia. Nani anakumbuka tumesoma Yeremia ngapi?
Yeremia 4 tukasoma kuanzia mstari wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Ikatuambia ukitaka kunirudia Israeli na unirudie. Na unirudie. Bwana asifiwe. Nafikiri watu wanaanza kujiuliza sasa, mimi kama Israeli namrudiaje Mungu na yeye ndiye amenitoa Misri? Namrudia kwa njia gani? Kumbe amekutoa Misri ndio, lakini mawazo yako imemwenda mbali. Bwana asifiwe. Yes, vile anakuagiza na yale ambayo anakuagiza wafanye na yale unafanya, uko mbali sana. Bwana asifiwe sana. So siku ya leo naamini kwamba Mungu ananena na sisi aweze kutubariki. Mungu ananena na sisi kama vile mzazi ananena na mtoto wake akimwambia usitembee nje usiku kwa giza peke yako. Bwana asifiwe. Kuna umbwa zitakuma. So ndivyo Mungu anatunenea siku ya leo ili aturekebishe, aweze kutusaidia, aweze kutuponya. Tusikate tamaa kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Walipoona Musa amekawia pale mlimani ndio watengeneze ndama, Musa alikuwa anawashughulikia. Bwana asifiwe. So unaweza ona Mungu amekawia kukujibu vile ulimuomba akulipie rent, vile ulimuomba akupe pesa ya school fees, vile ulimuomba akupe pesa ya kitu fulani ya kununua shamba na kujenga. Bwana asifiwe. Utaona Mungu amekawia, lakini Mungu anakuandalia kile ambacho ni kizuri zaidi ya kile ambacho umefanya nini? Umeomba. Bwana asifiwe. Hajakawia, Mungu hawezi kawia. Tuwe tuna amani kuanzia dakika hii. Tuwe tuna furaha kuanzia dakika hii. Tuwe tuna ushindi kuanzia dakika hii. Kwa sababu Mungu tunayemuomba ni Mungu kila wakati anatushughulikia hata kama hatujui, hata kama tunaona amechelewa na kwanga akitushughulikia sisi. Bwana asifiwe. Tusome mstari wa 9. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamusihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, umewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ughairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Na Bwana akaghairi ule uovu aliousema, na kwamba akawatenda watu wake. Bwana asifiwe sana. Hapa tumefundishwa mambo mengi. Haleluya. Ya kwanza tumefundishwa Mungu ameshakasirika kwa sababu ya kile kitendo. Na wakati amekasirika, ameapa, amemwambia Musa, mimi sasa wacha, kwa sababu ya hasira zangu sasa zitawaka na mimi nitamaliza hao watu wote, na wewe Musa nitakufanya uwe taifa kubwa. Bwana asifiwe. Lakini Musa alimulilia Mungu sana. Na wakati Musa alimulilia Mungu, akamkumbusha agano, akamkumbusha Mungu, akamwambia kumbuka vile ulimwambia Ibrahimu. Bwana asifiwe. Ukamwambia mimi nitakubariki na kizazi yako nitaifanya iwe kama nyota za mbinguni. Bwana asifiwe. Na kizazi yako nitaipea ile nchi mzuri ijayo asali na maziwa. Bwana asifiwe. Naye Mungu alikuwa amekasirika, lakini Musa anamulilia Mungu, anamwambia Mungu, kumbuka rehema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nataka nikuambie kwamba kuna mambo mengine yanahitaji tumulilie Mungu na kumwambia Mungu, kumbuka nini? Rehema, ili tuweze kutoka katika shida ambazo zingetupata. Bwana asifiwe sana.
Hao watu wake, ile shida ambayo inawapata ni kuangamizwa watoke katika uso wa nchi.